Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kifupi, safari ilikuwa ni nzuri, pamoja na kwamba ni ndefu, lakini ilikuwa nzuri na kama mnavyoona tumerudi salama kwa kuzingatia taratibu zote zilizowekwa na upande wa afya na tumerudi salama. Asante.
Na je, tuone kutakuwa na utaratibu wa kufanya safari kama hizi kwa kipindi hiki cha CORONA?
Kutokana na kampuni yenyewe, safari zitakuwepo nyingine nyingi tu, sio Bombay tu, labda hata Afrika Kusini au sehemu nyingine zozote pale ambapo uhitaji utakuwepo. Ndio.
Okay. Unaweza ukawaeleza nini Watanzania kuhusiana na safari hizi labda zile za dharura ambazo zinatokea, maana tunatafsiri kama dharura, lakini na utayari wa kampuni, yaani utayari wake katika kuhakikisha kwamba zinaendelea kufanya safari hizi za dharura kwamba kwa usalama.
Kwa kifupi, Watanzania wasiogope pindi hizi safari zinapokuwa zimewekwa, kwani ni salama na kama kampuni ilivyo inaweka tahadhari zote za kiafya kwa kuweza kuwachukua abiria popote walipo, ikiwa kama ni India au pengine popote kuja Tanzania. Hivyo na washauri wa Tanzania wote wale wasiwe na wasiwasi na waje wapande ndege zetu kurudi Tanzania popote walipo.
Wakazi wa jiji la Tanga wameiomba serikali kusimamia vyema ajira za mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta, ujenzi ambao unatarajiwa kuanza mapema mwezi Julai mwaka huu. Wananchi hao wametoa ombi hilo mara baada ya bandari ya Tanga kupokea vifaa maalumu vya kusafishia bahari endapo itachafuka kwa mafuta. Taarifa ya Betha Mwambela inafafanua zaidi.
La mafuta kutoka Hoima nchini Uganda kuja Tanga, Tanzania unatarajia kuanza ujenzi wake siku za hivi karibuni. Na hapa nikazungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga mara baada ya kuwasili kwa vifaa maalum vya kusafishia bandari endapo mafuta yatamwagika.
Mradi tunaupongeza sana kwa sababu mradi unapokuwepo ndo vijana wetu watapata kazi, watapata ajira na wilaya yetu ya Tanga itadevelop, itasonga mbele kwa sababu ilikuwa ina viwanda ni ya pili baada ya Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, tatu Morogoro. Lakini viwanda vimekufa. Wanapoleta tena hiyo bandari kuifufua, ina maana viwanda vitarudi.
Vya ujenzi wa bomba la mafuta vimeingia hapa kwetu mkoani Tanga. Kwa hiyo tunaiomba serikali itutazame sisi vijana wa hapa Tanga kwamba angalau tupate ajira, watu wasitoke huko mbali mikoa mingine tofauti, wakija hapa wao wanapata ajira, wakati sisi vijana wa Tanga tunakosa ajira.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TASAC nchini Emmanuel Ndomba yakaelezea utayari wao katika kufanya kazi kwenye maeneo hayo.
Huu ni mwendelezo wa mkutano tuliokuwa tumeufanya mwaka jana wa kujiweka tayari kuchukua hatua endapo patakuwa na umwagikaji wa mafuta wowote ndani ya bandari.
Mara baada ya kupokea vifaa hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka watakaopata dhamana ya kuhudumia vifaa hivyo kuvitunza kwa maendeleo ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Haipendezi vifaa kama hivi vimekuja vizima, baada ya miezi miwili, baada ya miezi mitatu unasikia kuna kifaa fulani kifanyi kazi kwa sababu hakikufanyiwa service. Kwa hiyo la pili hili naomba sana tulifanye ili tuweze kutimiza wajibu wetu. Serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inafanya kazi kubwa sana ya kupanua bandari. Bandari yetu ni moja ya bandari ambazo zinapanuliwa kwa kiwango kikubwa. Tayari kama mnavyofahamu, meli ya uchimbaji wa kina imeshamaliza kazi yake. Sasa kinachokuja hatua ya pili ni kuleta vifaa na pamoja na kujenga gati.
Kushoto kwangu ni kontena la vifaa vya udhibiti wa umwagikaji wa mafuta baharini. Vifaa hivi vina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 50. Betha Mwambela, TBC.
Asante Betha Mwambela kwa taarifa hiyo. Tuelekee sasa jijini Arusha. Wakazi wa kata ya Kurus wilayani Karatu mkoani Arusha wameondokana na adha ya kukosa maji safi na salama baada ya serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafishaji wa mazingira jijini humo kukamilisha mradi wa maji wa Kwatom.
Na kuongeza upatikanaji wa maji kwa zaidi ya asilimia 60 katika vijiji mbalimbali. Mradi huu uliokwama kwa muda mrefu kufuatia mkandarasi aliyepewa kazi kushindwa kukamilisha, sasa umekamilika kwa shilingi milioni 600 badala ya shilingi milioni 700 zilizopangwa kutumika hapo awali.
Mradi wa maji kwa Mtomu unatajwa kuongeza kiwango cha upatikanaji maji wilayani Karatu.
Kazi hii ya awali ilikuwa inatekelezwa na mkandarasi ambaye mkataba wake uliweza kusitishwa na sasa unatekelezwa na mamlaka ya maji ya AUWSA kwa kutumia force account. Gharama ya kazi na fedha zilizotumika imejumuisha gharama za awali za mkandarasi ambaye gharama ya awali ilikuwa ni milioni 700.01. Mpaka sasa tumeshatumia milioni 600.6.
Serikali mkoani Arusha inaridhishwa na gharama za mradi kupitia wahandisi wa ndani.
Jambo ambalo limenifurahisha zaidi, pamoja na kwamba bajeti ilikuwa ni milioni 703, lakini bado kazi hii imeenda kukamilika kwa milioni 600 na pointi kidogo. Kiko kiasi cha fedha ambacho kimebaki. Kama tusingetumia AUWSA na wakandarasi na mainjinia wetu wa ndani, ina maana pengine gharama ingekuwa kubwa zaidi, wakati mwingine ingesema haitoshi, tuongezee na fedha nyingine.
Mradi huo umeleta matumaini mapya ya maji kwa wakazi hao ikiwemo kata ya Kurus.
Zamani hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu sisi tunaenda kuchota kijiji cha jirani.
Kama kilomita 1.5 au kilomita 2 kufika Boma. Lakini kwa kuwa sasa hivi hali sio mbaya.
Kwa kweli umekuwa mkombozi baada ya kwamba kile kisima ambacho kilikuwa ni kimoja kuzingirwa na maji na kuzima pampu zake, tusingekuwa na kisima hiki, kwa kweli mji wa Karatu sasa hivi usingekuwa na maji.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na jeshi la polisi mkoani Katavi limewakamata watu wanne, watatu wakiwa familia moja, wanaodaiwa kumuua baba yao mzazi ili warithi mali. Kamanda wa polisi mkoani humo Benjamin Kuzaga amewataja watuhumiwa hao wanne na kusema operesheni ya kuwasaka watuhumiwa wengine wawili inaendelea kwa ushirikiano na wananchi. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Bado vitendo vya mauaji vimeendelea kushamiri mkoani Katavi katika siku za hivi karibuni. Safari hii ni kifo cha Lumba Halima Daudi anayedaiwa kuuawa na watoto wake wa kuwazaa, kisa wanataka urithi wa mali zake.
Kati yao watu wanne, watatu ni watoto wake wa kuzaa. Wa kwanza ni Sali Lumba Nalima mwenye umri wa miaka 32. Wa pili ni Jonas Lumba Nalima mwenye umri wa miaka 28 na watatu ni Paulo Lumba Nalima mwenye umri wa miaka 19. Hawa ni watoto wa huyu mzee ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini kuna mtu mwingine wa nne ambaye ni Thomas Malongo Nchimika au Dofu kwa jina jingine mwenye umri wa miaka 54. Huyu pia ni Msukuma na ni mpagani, naye ni mkazi wa Kaseganyama. Marehemu siku ya tukio alishinda anakunywa pombe za kienyeji katika eneo la mjini Kasekese kwenye baa ya mtu mmoja anaitwa Manota, na ilipofika majira ya saa 3 za usiku aliondoka kurudi nyumbani kwake. Sasa akiwa njiani ndipo aliweza kukutana na hao wauaji na wakaweza kumfanyia unyama huu. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizi waliweza kufuatilia, na katika ufuatiliaji huo waliweza kuwakamata watu watatu ambao wote ni watoto wa huyu marehemu, na wote katika mahojiano walikiri kufanya uhalifu huo. Lakini pia waliweza kumtaja mtu mwingine ambaye wameshirikiana naye, na yeye pia tuliweza kumkamata na kufanya jumla ya watuhumiwa wanne katika tukio hili. Lakini walikiri kwamba kuna watu wengine wawili ambao pia ni watoto wa marehemu, bado tunaendelea kuwafuatilia.
Katika hatua nyingine, idadi ya walioliwa na mnyama simba katika kitongoji cha Situbwike, kijiji cha Sitalike, kata ya Sitalike, wilayani Mpanda, imefikia watu 12 katika kipindi cha mwaka mmoja na miezi 4.
Selemani Ramadhani, huyu ana umri wa miaka 45, ni Mpimbwe, ni Mkristo na ni mwenyekiti wa kijiji cha Sitalike. Aligundua kuwa mwananchi wake aitwaye Songa Mbele Alkado mwenye umri wa miaka 68 Huyu ni Mlungwa na ni Mkristo mkazi wa Sitalike, kwamba amefariki dunia baada ya kuliwa na mnyama simba akiwa njiani akielekea shambani kwake maeneo ya Kabanga huko maeneo ya Sitalike.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Taarifa hiyo ya Hosea Cheo kutoka Katavi inatupa fursa ya kutazama habari kutoka mataifa mbalimbali kama zilivyoandaliwa na Doreen Mlai.
Chama cha walimu nchini Uingereza kimepanga kukutana na washauri wa masuala ya afya kupata uhakika usalama wa afya za wanafunzi kufuatia mpango wa kufunguliwa kwa shule nchini humo mwezi Juni. Baadhi ya walimu wameeleza wasiwasi wao kuhusu utekelezaji wa kanuni mojawapo ya kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya CORONA kwa kutokaribiana na kusema utekelezaji ni mgumu kwa wanafunzi. Viongozi wa ngazi ya juu wa elimu nchini Uingereza wamesema usalama wa wanafunzi na walimu ndio kipaumbele chao. Mwanzilishi shule za msingi 35 zijulikanazo kama Oasis Steve Chuck amesema ni afadhali shule za daraja la kati kufunguliwa kuliko za msingi. Aidha, ameonya kuwa bado sio salama kufungua shule kwa sasa nchini humo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.